Ya tanzia ni kwamba watu watatu wamepoteza maisha yao huku sita wakijeruhiwa kwenye ajali ya barabarani katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Narok. Hii ni baada ya gari walilokuwa wameabiri kupoteza mwelekeo na kubingirika mara kadhaa. Ian Keitani na uketo wa taarifa hiyo.
Akithibitisha ajali hiyo, kamanda wa polisi Narok ya Kati John Momanyi alielezea kuwa ajali hiyo iliyotendeka mapema hii leo ilihusisha gari aina ya matatu iliyopoteza mwelekeo baada ya gurudumu zake kupasuka, gari hilo likibingiria mara kadhaa.
There was an accident that occurred along Narok Nakuru Road this morning that involved a matatu vehicle in which unfortunately we lost 3 passengers and the driver of the vehicle. 6 injuries, whereby 3 people were seriously injured and the other 3 were slightly injured.
Kati ya waliopoteza maisha yao kwenye ajali hiyo ni dereva ambaye pia ni mmiliki wa gari hilo. Momanyi vilevile alionya madereva wanaokiuka sheria za barabarani akiwataka kuwa waangalifu zaidi.
And I want to take this opportunity to caution our drivers that they must ensure that they observe safety rules equally to the owners of the vehicles. They must ensure that their vehicles are properly serviced so that we can avoid some of these unfortunate incidences.
Kamanda huyo aliomba maafisa wa idara ya trafiki kuhakikisha kuwa magari yote ya umma na kibinafsi yanatimiza sheria ya kuwa barabarani ili kuepukana na ajali kama hizo.
The police will take our required responsibility of ensuring that all those unroadworthy vehicles are removed from the road.
Miili ya waliofariki imehifadhiwa kwenye makafani ya hospitali ya rufaa ya Narok huku waliojeruhiwa wakiendelea kupata matibabu. Ian Keitani, Look Up TV.